Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, nukta tumekutana kwa vazuri kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Team Zari pamoja na Hamisa Mobetto. Team Zari bana wanakuambia Hamisa ni mtu ambaye mara nyingi amekuwa ni mtu ambaye anaiga na kukopi kila kitu ambacho anakifanya mwanadada Zari the Boss Lady. Yaani kama Zari atatangaza kwamba yupo kwenye mahusiano, basi Hamisa pia atatangaza yupo kwenye mahusiano. Kama Zari ataamua kutangaza kwamba sasa hivi mimi nipo single, na Hamisa pia atatangaza kuwa yupo single. Kwa maana yake ni mtu ambaye mara nyingi amekuwa akimwiga kwenye vitu vingi sana. Lakini pia Hamisa amekuwa akimwiga mwanadada Zari the Boss Lady hata kuposti picha. Zari akiwa anaposti picha mara kwa mara, basi naye Hamisa anakuwa anaposti picha mara kwa mara. Kwa hiyo manake ni mwendo wa kumwiga Zari the Boss Lady. Hii ni timu yake ndio nasema hivyo kwamba Hamisa jamani, kwenye kumwiga Zari basi yeye ni namba moja. Hamisa kila kitu anachokifanya basi ujue Zari ndo anakuwa ametangulia kukifanya. Ataposti picha, lakini hizo picha ambazo anakuwa anaziposti ni baada ya kumwona Zari the Boss Lady kuwa ameposti pia. Timu Zari ngoja kuposti hapa ujumbe ambao unasema kwamba niliwaambia Zari akiwa haposti mara kwa mara na lenyewe haliposti, yani Hamisa Mobetto naye haposti. Yani Zari akiwa haposti mara kwa mara picha, basi na yeye anakuwa haposti. Zari akianza kuposti mara kwa mara na lenyewe pia linaanza kuposti maphotoshoot yake. Manake Zari ndo kila kitu kwake. Yani akiona huyu amefanya hivi na yeye anapambana kufanya vile vile. Yani mara nyingi amekuwa ni mtu ambaye anamwiga na kumkopi maisha ya mwanadada Zari the Boss Lady. Zari akiwa single na yeye pia anakuwa single, anajifanya kuwa yupo single, hataki mwanaume. Lakini Zari pia akiingia kwenye mahusiano na yeye pia anaingia kwenye mahusiano. Zari sasa hivi kaolewa na yeye anajifanya ana mwanaume na anataka kuolewa. Jamani, mdangaji mwizi wa wanaume za watu, kama mwanamke ni kweli mposti. Sasa okay, maana yake mwishoni amekuja kutukana matusi, inakuwa sio poa kuyasoma. Kwa lakini kikubwa ambacho amekileta hapa wao ni kwamba Hamisa amekuwa ni mtu ambaye mara nyingi amekuwa akiiga mtindo wa maisha wa Zari the Boss Lady. Zari akiwa kwenye mahusiano, basi naye pia Hamisa anaingia kwenye mahusiano. Sasa hivi tumeweza kuona Hamisa yuko zake Zanzibar na amekuwa ni mtu ambaye anaposti sana picha. Na Zari ukiangalia kwenye page yake ya Instagram hawezi kupita siku mbili tatu hajaposti picha. Manake Zari akiposti sana naye pia Hamisa anakuwa anaposti mno. Kwa hiyo wao naamini kwamba anakuwa anatafuta followers, anakuwa anapambana kutafuta followers mwanadada Hamisa Mobetto kama ambavyo Zari the Boss Lady alivyo. Kwa Zari yeye asiwe na followers wengi. Kwa hiyo Hamisa akimwona Zari anazidi kuposti, basi anaona kabisa huyu hapa anataka kunizidi gap liwe kubwa zaidi, bwana nipambane kuweza kulingana naye hata kidogo, hata kumsogelea. Ndio maana unamuona anakuwa na posti mara kwa mara, naye pia kumuiga mwanadada Zari the Boss Lady. Kwa maana yake siku zote maisha yake Zari ndo mwalimu wa Hamisa Mobetto. Sasa kwamba mposti basi huyo mume wake tumjue kwanza, mume wa mtu kama mwanamke kweli. Kama kweli ni mwanamke aweze kuposti huyo mwanaume ambaye yupo naye, kwa sababu mara nyingi anachukua wanaume za watu, hawezi kufanya hicho kitu kumposti mwanaume hata siku moja. Wasema accommodation meals in exchange, accommodation meals in exchange of tag of the hotel. Feki makalio feki, kila kitu chake ni feki. Mara nyingi amekuwa ni mtu ambaye ana feki maisha since tumemjua, yani hajawahi kuwa mtu ambaye ni real. Wasema has she posted like private jet? Wasema please naombeni mtafasirie. Wasema hivi ni kwa nini jamani? Kweli kabisa nimeshagundua. Yani Hamisa akimwona Zari kafanya kitu, basi na yeye anapambana kufanya hicho kitu. Wasema Pugi alisema kwenye interview yake how maex wake wanavyokuwa wanamfuatilia, wanamzungumzia na wanamtaka. Kwa kweli hapo nilikuja kumuona hana akili wala hajielewi. Wasema kipenzi majirani wana matatizo, kipenzi majirani wana matatizo kweli kweli. Ukweli lazima usemwe. Hivi ni kwa nini lakini inaonekana kabisa huyu mwanamke hawezi kufanya kitu bila mwanadada Zari the Boss Lady. Zari ndo mwalimu wake, Zari ndo kiboko yake, na atapambana tu mpaka hata atafikia mwisho atachoka. Unapambana na mtu ambaye amekuzidi kila kitu, amekuzidi pesa, amekuzidi umaarufu, alafu unataka uwe kama yeye, hautoweza kufanikiwa.
Kwa hiyo wanakuambia kwamba hata kama fanye nini, hata fanye nini, hawezi kumfikia mwanadada Zari the Boss Lady. Zari kama Zari atabaki kuwa Zari na Hamisa atabaki kuwa Hamisa na atabaki hivyo hivyo na wala hawezi kumfikia hata robo. Wanasema kwamba shida ni nini kwani jamani, mwacheni mtoto wa watu, mnampa pressure bure. Huyu hapa atakuwa ni team, huyu atakuwa ni team, atakuwa ni timu Hamisa huyu. Anakuambia kwamba mnampa pressure bure mwanadada Hamisa Mobetto. Kwa hiyo amwache kama alivyo tu, amwache kama alivyo. Wanasema kwamba anyway, na sisi tunataka tutangaze vita na huyu mwanamke mpaka mwisho. Yaani tunataka tutangaze vita mpaka mwisho, atake asitake. Mambo ni mengi, muda ni mchache kwelikweli. Wanasema kwamba hamna shida, lakini yote kwa yote tunafurahia tu, maana huyu ndo role model wake, anamheshimu kama nini, lazima amheshimu kwa sababu anamfundisha vitu vingi sana. Hata kuvaa alikuwaga ajui zamani, amefundishwa na Zari the Boss Lady kuvaa, kila kitu anamwigaga Zari the Boss Lady. Kwa hiyo lazima tukubali kwamba huyu ndo kiboko yake. Kwamba hata kuvaa zamani alikuwa hajui kuvaa Hamisa, ila Zari ndo akamsababisha akaanza kuvaa vizuri. Alikuwa hajui kupendeza, this time anapendeza, anavaa vizuri. Kwa hiyo Zari the Boss Lady inabidi apewe pongezi zake kama mwalimu, kama mwanamke ambaye amemtoa kwenye mavumbi mwanadada Hamisa Mobetto. Amemtoa kwenye mavumbi mwanadada Hamisa Mobetto. Wanasema kwamba Hamisa ni nani kwani kwa mfano? Hamisa ni nani kwa mfano? Akae kwa kutulia, akae kwa kutulia, tulize komwe lake kwanza hapo, halafu ndo aje aongee mambo mengine. Atulie kabisa, aache mbambamba. Wanasema kwamba kwani shida iko wapi jamani? Akimuiga mwalimu wake, mwacheni tu akopi na kupesti. Maana Zari ndo mwalimu wao, mastaa wa kibongo wote watasubiri sana kumuweni Zari. Hii safari ni ndefu sana kwa kweli bwana. Hao ni mashabiki wa timu Zari wakijaribu kumtetea bosi wao kwamba bosi wao ni habari nyingine, bosi wao ni moto kuotea mbali, ndo kila kitu, wanamuiga watu wengi sana. Sijui una maoni gani? Wewe comment hapo chini tafadhali, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi yaliyoandikwa subscribe, baada ya kutokea makengele unagusa mara moja, maana yake unakuwa turn on notification kila kupostia, basi unakuwa wa kwanza kabisa kujipatia taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. See you once you see me. Ciao.